Na mtazamaji, kule kuna siasa, huku kuna mchezo, katikati kuna vicheko. Karibu kwenye mseto wa habari. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ni Ijumaa nyingine tena, natumai ubuheri wa afya. Karibu katika Mwale wa Al-Haajar, mimi nikiwa wako Abdurrahman Alwi. Lakini kabla yote, kwanza tupate vidokezo. Mwanamume afariki baada ya kuangukiwa na nguzo ya umeme Likoni. Chatu akamatwa ndani ya basi Namanga, huku dereva na utingo wakikamatwa.
Nyoka Kenya, nyoka inasafirishwa kutoka Tanzania kuelekea Nairobi.
Idara ya hewa nchini yatoa onyo la mvua kubwa pwani hadi Aprili 27. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja atembelea kituo cha Inuka Likoni kilichofurika.
In the next 3 months, these construction works will be completed. The Inuka police station will be here.
Upinzani wajikita Ukambani, huku makundi mengine yakizuru Kisumu, Vihiga na Malindi. Kimataifa, ripoti ya vurugu za uchaguzi Tanzania yatolewa rasmi. Michezoni, Chelsea wamfuta kazi kocha Liam Rosenior baada ya msururu wa matokeo mabaya. Tukianza na habari za tanzia ni kuwa mwanamume mmoja amefariki dunia baada ya nguzo ya umeme kumwangukia katika eneo la Milango 10 karibu na Approved School eneo la Likoni. Kwa mujibu wa mashuhuda, marehemu alikuwa akiabiri bodaboda iliyokuwa ikielekea eneo la Shelly Beach wakati wa ajali hiyo ilipotokea. Maafisa wa usalama na wananchi walifika eneo la tukio huku uchunguzi ukianza kubaini chanzo cha kuanguka kwa nguzo hiyo. Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba kizaazaa kilishuhudiwa katika forodha ya pamoja ya Namanga baada ya basi la kampuni ya Kidia One Express kunaswa likisafirisha nyoka aina ya chatu kutoka Dar es Salaam, Tanzania kuelekea Nairobi akiwa amefichwa ndani ya sanduku. Maofisa wa ukaguzi wa mizigo mpakani walibaini sanduku lisilo la kawaida lililokuwa limeelekezwa kuwa na vipuri vya magari, lakini walipolifungua walimkuta chatu huyo. Dereva wa basi hilo pamoja na utingo wake wamekamatwa na wanashikiliwa wakisubiri kufikishwa mahakamani kujibu shtaka la ulanguzi wa wanyamapori.
Kwani hamna nyoka Kenya? Nyoka inasafirishwa kutoka Tanzania kuelekea Nairobi.
Lakini hii kampuni ya Kidia itakuwa labda ina mambo moja au mawili ambayo tunatakiwa tuyajue. Maana juzi kati tu haijapita hata miezi 5, moja ilikamatwa ile pale na bangi. Saizi nyingine imekuja imekamatwa na nyoka.
In the normal course of clearance of a bus, passenger bus that was transiting from Tanzania into Nairobi, members of the Joint Operations Committee intercepted a consignment of a box that had been consigned from Tanzania to Kenya, and it is labeled to, it's said to contain motor vehicle spares, but upon inquiry, the members of the Joint Operations Committee who are undertaking a routine rummaging of the bus managed to discovered a live snake.
Concealment has not yet been established, but we have the contacts. The bus and driver and the conductor have been arrested. They have been held in custody at Namanga Police Post, Police Station, to assist the police with investigation. May I take this opportunity to warn all illegal traffickers who are dealing with illegal businesses without valid document to carry out their business. When they will be caught, they will be faced.
Na kwengineko, idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini Kenya imetoa onyo la mvua kubwa kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 27 Aprili mwaka 2026. Mvua inayozidi milimita 20 ndani ya saa 24 inatarajiwa katika maeneo ya pwani, kaskazini mashariki na kusini mashariki.
Aidha, upepo mkali na mawimbi makubwa ya bahari yanatarajiwa katika ukanda wa pwani. Kaunti zitakazoathirika ni pamoja na Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River na Lamu, huku wananchi wakihimizwa kuchukua tahadhari dhidi ya mafuriko na hatari za baharini, huku baadhi ya athari tayari zikianza kuonekana katika maeneo ya Junda na Kisauni.
Sawa. Tunaomba usaidizi kutoka kwa county ije tusaidie kwa sababu maji hapa si pekee yake, kuna mpaka huko ndani ndani maji yamejaa, watu wana. Tunaomba usaidizi. Waheshimiwa waje waangalie kama watatutengenezea barabara, maji angaliwe mahali yatapelekwa bana. Sababu kuna watu mpaka sasa hivi hawajui usiku watalala wapi kwa sababu wenyewe bado kutanyesha. Twasira yani kila siku kukinyesha kuko hivi. Sasa tunaomba usaidizi bana. Serikali ije tusaidie, county.
Jina naitwa Gilbert Yagunda. Mimi ni mkazi wa hapa Junda Ng'ombeni. Hii maji ni ya kutoka jana asubuhi. Mvua vile yanyesha, hii maji yatarika. Hata kuna watu wengine ukiingia kule ndani ndani, kuna wengine wamegura, wamehama makwao.
Kwa majina naitwa Asia Chingo, mimi ni mkaazi wa Junda Ng'ombeni. Mvua hii imetuathiri pakubwa. Mvua hii ni ya tangu jana kama mnavyoiona. Jana tu mpaka leo watu hawana mahali pa kukaa. Mvua hii yatuathiri, ya watoto yawaletea kichocho, bilharzia, yani hizi magonjwa watoto wanahara. Yani tungependa sana serikali itupe suluhisho la kudumu. Serikali kama wangetoa drainage, tukapata drainage, na hata pia vile vile wangetuwekea saruji na mabomba pia yangetolewa, pia watu wangepata makazi mazuri. Twashukuru wakati huu ni wa likizo, lakini ikiwa ni wakati wa skuli watoto pia wanakosa masomo. Tungependelea sana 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 serikali wazingatie swala hili, na kama ni barabara waitengeneze vizuri.
Na mtazamaji, tukiendelea kubakia hapo kwa masuala ya majanga, ni kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Bwana Douglas Kanja alitembelea kituo cha polisi cha Inuka eneo la Likoni Mombasa baada ya mafuriko kulemaza shughuli kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha pwani. Maji yalifunika maeneo muhimu ikiwemo dawati la OB, seli na ofisi ya OCS, huku washukiwa 16 wakihamishwa hadi kituo cha polisi cha Shelly Beach kwa usalama zaidi.
And I have been informed by the engineers, those who are doing the construction, that in the next 3 months, these construction works will be completed. The Inuka police station will be here. So I want to assure my officers, our officers, that they need not to worry very much. Everything is under control, and very soon they are going to get a modern police station with all the necessary facilities.
Na tukiangalia katika joto la kisiasa limezidi kupamba moto nchini, mirengo mbalimbali ya kisiasa ikiendelea kurindima katika maeneo tofauti ya taifa. Mrengo wa upinzani unaoongozwa na kinara wa DCP Gachagua, Kalonzo Matiang'i na wengineo wameendelea kujikita katika maeneo mbalimbali kama Ukambani, Machakos, Kitui na Makueni, ukisaka kuungwa mkono na kuimarisha ngome zake za kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Wakati huo huo, kundi la Mwananchi linatarajiwa kuzuru maeneo ya Kisumu na Vihiga wikendi hii likiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, gavana wa Siaya James Orengo na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, huku ukilenga kueneza ajenda zake za kisiasa katika ukanda wa Nyanza. Na tukiangalia katika upande mwingine, ni mrengo wa Linda Ground umeweka kambi eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, ukiongozwa na magavana akiwemo Abdulswamad Nassir, kinara wa ODM Oburu Oginga, Gideon Mung'aro, waziri wa madini na uchumi wa bahari Ali Hassan Joho, pamoja na viongozi wengine wa pwani. Na tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto amekamilisha ziara yake ya siku 3 ya kitaifa nchini Italy na kurejea nchini. Ziara hiyo iliyolenga kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia pamoja na kukuza biashara, uwekezaji na ushirikiano wa kiuchumi ilimfanya Rais Ruto kushiriki shughuli mbalimbali muhimu za kiserikali mjini Roma.
Baadaye pia alipata fursa ya kufanya mazungumzo na Rais wa Italy Sergio Mattarella, kisha kukutana na Waziri Mkuu Giorgia Meloni kujadili masuala ya ushirikiano wa kiuchumi na uwekezaji.
And we want to expand the Luigi Broglio Space Center in Malindi so that it can become a continental hub for training and excellence.
That is mutually beneficial between Africa and Italy, between Kenya and your great country, that helps us to co-create solutions for the challenges that we have and to work in a manner that is mutually beneficial to all of us.
Na mtazamaji, baada ya kutamatika kwa habari hiyo, sasa tutakwenda mapumziko mafupi na muda usio mrefu tutakaporejea tutaanza rubaa za kimataifa.
Je, unaijua dini yako kwa undani? Je, una maswali yanayokutatiza na kukuumiza kichwa? Basi usihofu, jiunge naye Sheikh Ali Bahero katika kipindi maalum cha Ijue Dini Yako cha kielimu ya dini kitakachojibu maswali kwa hoja, hekima na ufafanuzi wa kina. Ni kila siku ya Jumatano kuanzia saa 2:30 hadi saa 4 usiku. Na marudio ya kipindi hiki ni kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 6:30 mchana ndani ya runinga unayoipenda ya Al-Haajar TV, ili upate kuifahamu dini yako kwa undani na uondoe mashaka yote moyoni mwako huku ukijenga imani yako. Wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu ni 0722 600 333 moja kwa moja hewani ili uweze kuuliza swali lako ujibiwe, na unaweza kutuma ujumbe mfupi wa swali lako kupitia namba hiyo hiyo. Unaweza kutazama mubashara kipindi hiki kupitia app ya Al-Haajar TV utakayoidownload pale App Store ama Play Store. Al-Haajar TV, mwale wa elimu na mwongozo wa maisha kiimani.
Peace upon the Prophet, mercy and light, hearts find rest in the name of Allah.
Jiunge nasi kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku kwenye runinga uipendayo ya Al-Haajar TV katika kipindi cha Afya na Jamii. Hapa tutakufunza jinsi ya kuepuka magonjwa sugu kama vile kansa, arthritis, shinikizo la damu, diabetics, magonjwa ya tumbo, kichwa na mengi mengineyo.
Kumpeleka yule mgonjwa, kumpeleka hospitali, kufanyiwa operation na mambo ya uchunguzi na kulazwa, inaweza kugharimu karibu 300,000.
Breast cancer haitibiki the same kwa kila mtu.
Yale ambayo mgonjwa ataridhia, lakini si yanayopaswa kufanywa.
Ni tofauti kwa sababu ile cancer ina aina nyingi. Yes, ni breast cancer lakini ina types nyingi.
Madaktari wetu watajadili kwa kina dalili, matibabu na njia za kuishi vizuri. Kumbuka, ni kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 usiku hadi saa 3:30 usiku.
Nguvu zako za kupigana na maradhi, yani kinga yako ya mwili inafanya inakuwa chini.
Afya njema ni mali isiyouzwa. Kipindi hiki kimedhaminiwa na taasisi ya Kampa. Usikose kutazama.
Naam, karibu tena mtazamaji, na baada ya kurudi kutoka mapumziko tunaelekea katika rubaa za kimataifa. Na sasa tuelekee katika nchi jirani ya Tanzania ambapo baada ya kusubiriwa kwa takriban miezi mitano, ripoti ya tume ya uchunguzi na matukio ya uvunjifu wa amani yaliyotokea wakati wa uchaguzi mkuu wa Oktoba tarehe 29 mwaka wa 2025 sahihi imetolewa rasmi. Tume hiyo iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan mnamo Novemba tarehe 20 mwaka jana kuchunguza vurugu, chanzo chake na waliohusika kabla na baada ya uchaguzi huo. Uchunguzi huo umebaini kuwa watu 518 walifariki dunia katika vurugu zilizotikisa taifa hilo mwaka jana. Mwenyekiti wa tume hiyo Muhammad Uthman amesema idadi hiyo huenda ikaongezeka zaidi, akieleza kuwa baadhi ya familia zinaweza kuwa ziliwazika wapendwa wao bila kutoa taarifa rasmi kwa mamlaka husika. Taarifa hiyo imezua mjadala mkubwa kuhusu uwajibikaji, haki kwa waathiriwa na umuhimu wa uchunguzi wa kina kubaini chanzo na waliohusika na machafuko hayo.
Hatukushangaa sana kwa sababu mitazamo ya wanadamu haifanani, na kulikuwa na upotoshaji mkubwa wa habari za tukio lilo uliofanywa na vyombo vya habari hususan vya nje ya nchi na vya kimataifa. Kwa desturi ya waungwana, linapotokea jambo la hasara na kuumiza mioyo, matarajio ni kufarijiwa badala ya kuzodolewa. Kwa vyovyote vile, walioumizwa na tukio lile ni sisi wa Tanzania. Ni sisi tuliopoteza watoto wetu. Ni sisi tuliopoteza ndugu zetu, jamaa na marafiki.
Naam, na sasa katika habari za michezo ni kwamba bondia Chris Orengo aliweza kupokea kipigo kutoka kwa mpinzani wake wa muda mrefu Sunday katika pambano ambalo lilikuwa likisubiriwa katika bustani la Mama Ngina Drive. Hili ni pigano la pili mfululizo kwa Orengo katika mashindano hayo yaliyoandaliwa na Hassan Joho Foundation chini ya usimamizi wa Hassan Gago, huku Al-Haajar TV wakiwa mdhamini mkuu wa bondia Orengo. Waandaji wamesisitiza kuwa mashindano hayo yataendelea kuwa sehemu ya kampeni ya kukuza vipaji na nidhamu kupitia mchezo huo. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba klabu ya Chelsea wamethibitisha kumfuta kazi kocha mkuu Liam Rosenior baada ya kuhudumu chini ya miezi 4 tu madarakani kufuatia msururu mbaya wa matokeo. Liam ameondoka baada ya kushindwa mechi 5 mfululizo za Premier League bila kufunga bao lolote, rekodi mbaya zaidi kwa Chelsea tangu mwaka wa 1914. Msaidizi wake Callum McFarlane atachukua usukani kama kocha wa muda hadi mwezi Juni, huku klabu ikianza mchakato wa kutafuta kocha mpya kwa msimu wa mwaka 2026-2027. Chelsea pia wanapambana kusalia kwenye nafasi za mashindano ya Ulaya na kusaka mafanikio kwenye kombe la FA Cup. Na mtazamaji, kufikia hapa tumefika tamati katika Mwale wa Al-Haajar TV, nikikushukuru kwa muda uliotupa pamoja na kuwashukuru wenzangu wote waliohakikisha Mwale unaweza kukurukia kwako na kuupata mubashara kabisa kupitia mtandao wa YouTube, Star Times na Pang Free to Air. Mimi nimekuwa wako Abdurrahman Alwi, hadi wakati mwingine apendapo Mola.